Natumai hujambo popote ulipo shabiki wa spoti na karibu kwenye Jungu la Mwanaspoti. Jina langu ni Geoffrey Wachira. Katibu mkuu wa shirikisho la soka eneo la Afrika Mashariki na Kati CECAFA Nicholas Musonye amesema shirikisho hilo litapata fedha za kutosha kugharamia mahitaji ya timu zote katika michuano ya klabu bora katika eneo hili mwaka huu. Torome Tirike alifanya mahojiano na Musonye mjini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo mashindano hayo yanaendelea.
Katibu, kuna yale mambo ambayo yamejitokeza katika michuano hii ambapo timu ambazo ni waandalizi Yanga na Simba zimeshindwa katika mechi zake za ufunguzi. Je, michuano hii ikilinganishwa na ambayo imepita inakaa ni ngumu sana?
Si unaona mwaka jana Yanga na Simba walianza kwa ulegevu, lakini baadaye hao ndio walifika finali. Lakini mwaka huu inaonekana kama itakuwa ngumu. Ukiona timu ya Vita Club ya Congo, ukiona timu ya URA, Atletico, APR wamejihami kabisa. Na mashindano imekuwa ya kufurahisha tangu tuanze wiki jana, na naona kama tukifika quarter final na semi final tunaweza jua nani anaweza shinda kikombe, lakini kwa sasa ni ngumu kubashiri.
Kuna ile timu ambayo ni mara ya kwanza kabisa kushiriki katika michuano hii, Wau Salam kutoka kusini mwa Sudan, imefungwa mabao 7-7 katika mechi zake za ufunguzi. Je, utadhani mambo haya yataendelea katika michuano hii?
Niliambia hawa, nilikuwa Juba wiki mbili iliyopita, nikamwambia mjitayarishe timu yenu sawa sawa. Lakini kwa mara ya kwanza ndio kawaida, hata wewe kama unaenda shule ya siku ya kwanza unakuwa na wasiwasi kidogo. Lakini sasa ukishika sawa sawa, unakaa sawa sawa, unapata desk yako, unatulia, unaanza kufanya mambo yako sawa sawa, utakuwa sasa. Si timu ya South Sudan wasiwe na wasiwasi. Hii ndio mara ya kwanza, na wasikufe roho. Wawe na roho ya kurudi tena, wapange sawa sawa timu yao, wapange sawa sawa program zao, watakuwa sawa sawa. Hata Eritrea walianza hivyo, Djibouti walianza hivyo, Somalia wakaanza hivyo, lakini sasa lazima wajihami kidogo, wakitayarisha sawa sawa.
Kuna vile ambavyo nimetazama michuano hii ambapo mashabiki wanajitokeza kwa wingi na ni siku ya kufanya kazi. Kwa lugha ya Kiungengo wanasema ni weekday. Je, hali hii unaona itaimarika katika michuano wakati wa weekendi?
Ya, kwa sababu ukiangalia Tanzania mwaka jana tulikusanya milioni 58 za Kenya gate collection peke yake, na hiyo ilikuwa mechi za Simba na Yanga peke yake. Simba na Yanga wakiendelea kuja kwa mashindano yetu, hizi gharama zote unasikia tunasema sijui nini, tunalipa siku moja tu. Yanga na Simba wakicheza tunalipa hiyo siku moja, mashindano yanakuwa na bonus. Lakini tunaomba mashabiki waendelee kuja, wasaidie mashindano, TFF ipaki na kitu kidogo, isaidie vijana, isaidie mambo mengine ya program zao hapa.
Tukiangazia michezo ya Olimpiki, mshindi wa nishani ya fedha kwenye mashindano ya chipukizi duniani Alphas Kishoyian alijiunga na kambi ya mazoezi ya timu ya Kenya itakayoshiriki michezo hiyo baada ya kutoka Barcelona, Hispania, alikoshiriki mbio za mita 400 kwenye mashindano ya vijana duniani. Kishoyian ambaye alikimbia peke yake kwenye nusu fainali ya mbio za mita 400 baada ya hitilafu ya kimitambo, anasema mbio hizo zilikuwa ngumu kwani hakuwa na mpinzani.
Tuambie hiyo experience ya kukimbia peke yako ilikuwaje? Hebu tuambie wewe mwenyewe kabla uanze ulikuwa unafikiria nini? Yaani tuambie ilikuwaje experience?
Hivi kabla sianze sikuwa naona kama nitaweza qualify to finals cause ilikuwa ngumu kukimbia peke yako. Lakini sasa venye nilianza nikaona sasa nilikuwa natafuta mtu wa kunibesia hakuna. Sasa nikaamua tu nikimbie peke yangu. Sasa ndio nilikuwa najaribu kujibalansia.
Kwa sasa mwanariadha huyo anaangazia michezo ya Olimpiki na ameelezea matumaini kuwa Kenya itatia fora.
Yeah, tuko na matumaini kama the first time Kenya kuqualify for finals 400 in juniors tuliqualify tulikuwa wawili, and in youth tulikuwa tumeingia medal bracket nilikuwa na silver. Sasa as the time go kama ile next championship tuko 400 na tunaleta.
Bingwa mtetezi wa taji la Olimpiki katika mchezo wa tenis Rafael Nadal amejiondoa kwenye mashindano ya mwaka huu mjini London, Uingereza, wiki moja tu kabla mashindano hayo kuanza. Nadal anauguza jeraha la goti ambalo limemzuia kushiriki mashindano. Mhispania huyo mwenye umri wa miaka 26 alishinda taji la Olimpiki mjini Beijing, Uchina mwaka wa 2008. Nadal anashikilia nafasi ya tatu duniani kwenye orodha ya wachezaji bora kwa upande wa wanaume. Jeraha la goti limemtatiza Nadal hasa mwaka wa 2009 ambapo hakushiriki mashindano mengi na pia mapema mwezi huu ambapo alijiondoa kwenye mechi ya kirafiki ya kuchangisha fedha dhidi ya Novak Djokovic. Washiriki na mashabiki watakaoelekea London, Uingereza kwa michezo Olimpiki huenda wakakumbwa na matatizo katika uwanja wa ndege baada ya wafanyikazi wa kukagua hati za usafiri kutisha kufanya mgomo. Mgomo huo unatarajiwa kuanza tarehe 26 Julai, siku moja tu kabla ya mashindano ya Olimpiki kuanza. Wafanyikazi hao wanadai nyongeza ya mishahara pamoja na kuajiriwa kwa wafanyikazi zaidi.
Wafanyikazi wamekumbwa na changamoto hasa katika uwanja wa ndege wa Heathrow ambako abiria wamelazimika kupanga foleni kwa muda mrefu kabla hati zao kukaguliwa. Timu ya taifa ya raga ya Argentina Pumas imeimarisha mazoezi yake huku ikijitayarisha kushiriki mashindano ya kwanza ya mataifa manne. Mashindano hayo yanachukua nafasi ya kombe la Tri Nations baina ya mataifa matatu ya Afrika Kusini, New Zealand na Australia. Argentina itacheza mechi yake ya kwanza mwezi ujao. Chini ya kocha Santiago Phelan, Pumas watachuana na Afrika Kusini mjini Cape Town tarehe 18 Agosti. Kisha Agosti 25 wataialika Afrika Kusini mjini Mendoza, Argentina. Mashindano hayo yataanza Agosti hadi mwezi Oktoba mwaka huu. Waziri wa fedha nchini Ufaransa Jerome Cahuzac amemshambulia vikali mchezaji soka Zlatan Ibrahimovic baada ya mchezaji huyo kutia sahihi kandarasi na klabu ya PSG ya Ufaransa huku akipokea mshahara wa shilingi bilioni 1.5 kila mwaka. Ushuru anaofaa kulipa mchezaji huo utalipwa na klabu ya PSG ambayo ilimzundua Ibrahimovic kwa mashabiki wake mapema wiki hii. Waziri Cahuzac anasema wachezaji wanapokea mshahara mkubwa huku hali ya uchumi nchini humo ikiwa mbaya, na hivyo basi ni sadfa kumlipa Ibrahimovic mshahara kama huo. Na hatimaye tukisalia nchini Ufaransa, Mhispania Alejandro Valverde alitoa ubingwa wa mkondo wa mwisho wa mashindano ya Tour de France baada ya kutoshiriki kwa muda wa miaka mitatu. Valverde alipigwa marufuku mwaka wa 2010 baada ya kupatikana na hatia ya utumizi wa dawa za kusisimua misuli. Kufikia mlima wa mwisho wa mkondo huo, Valverde alikuwa peke yake na akanyakua ushindi wake wa 4 tangu aanze kushiriki mashindano hayo. Na kufikia hapo sina la ziada kwenye Jungu la Mwanaspoti. Jina langu ni Geoffrey Wachira, hadi wakati mwingine, kwaheri.